Because umeonyesha una love ya kutosha kwa Harmonize. Kitu gani ambacho ulikuwa unamwambia pale ulipopanda na kitu gani ulikuwa unakifikiria kabla ya kupanda?
Mi mama, kwenye maisha yangu hakuna kitu nachopenda kama mziki. Nimepitia kwenye mambo mengi, nimeacha shule kisa mziki. Naupenda sana mziki kuliko kitu chochote, na nikuja huku nimemfuata Harmonize, ulisikia hapa yupo huru, nimekuja huku kwa ajili yake. Ndio kitu kilichonifanya mpaka nikaja hapa.
Wewe ulikuwa unataka nini nje ya kukupa pesa? Kitu gani ulikuwa unakitaka kutoka kwake?
Mimi nilikuwa sitaki pesa zake wala nini, ila mimi nilikuwa nataka msaada wake kwenye mziki, maana mimi ndio kitu nachopenda kwenye maisha yangu.
Ulikuwa kwenye gari, alikuwa anakuambia nini na mlikuwa mnaongea nini?
Kwenye gari pale kanipa namba yake, ameniambia nimtafute, ataniambia niende kwenye studio yake.
Okay. Kwa nini uliacha shule kisa mziki na wakati Harmonize unayempenda ambaye unataka kusaidia, yeye amesoma angalau mpaka form 4 ndo akaamua kufanya vingine?
Mimi niliachia shule ilikuwa form 2.
Sababu
Hakuna kitu nachopenda kama mziki. Kwenye elimu, kusema ukweli, elimu mimi sifikirii sana, ila mimi nafikiria mziki ndio kitu nachopenda kwenye maisha yangu, na nahisi ndio yani kipaji nilichopewa.
unatamani kwenye mziki uwe kama nani, ufikie level za nani?
Mimi kwenye mziki yani kitu nachopenda tu mafanikio.
Mafanikio. Unampenda Harmonize?
Harmonize nampenda sana.
Wasanii wengine wawili unawapenda nje ya Harmonize?
Mimi msanii kwanza nampenda wa kwanza Harmonize, kuna msanii anaitwa Ankila nampenda sana.
Harmonize ana ngoma na Young Killer inaitwa unaionaje?
Unaionaje?
Hebu tuimbie kidogo kidogo ili Young Killer aweze kukusikia, lakini pia Harmonize aweze kuamini ambacho unakisema.
Nimbe ngoma ile ya nani ya Harmonize na Ankila.
Hiyo hiyo, kwa sababu unawapenda wote, wameshawahi kufanya ngoma.
Siofii chuki. Siofii maneno na chuki za binadamu na maneno so traffic, kwa hiyo walisimamishi kwenye jamu. Unaposikia mimi ni mkali zaidi ya kali na uwajua watamu wa temisali na hizo habari za dunia. Mimi ni mkali bora ukapigwe na dua unapotaka hizi habari sio ni hatari ndakwambia. Tega sikio usege mitego nase miwaya. Dogo toka mbio meso hadisi au riwaya. Piga vita maskini, ujinga mixa malazi, jitume ya makini huenda uchawi kawa kazi.